Kataa kutumiwa na kumtumikia adui au kutumikishwa. Joshua anawaambia wana wa Israeli walipokuwa wamekwisha ingia kwenye nchi ile ya ahadi. Maana aliwauliza, anasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, basi chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ambayo baba zenu waliitumikia huko jangwani, yani ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa kati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu nimechagua kumtumikia Bwana. Wangapi wamechagua kumtumikia Bwana hapa? Tunanyoshaga mikono. Lakini nikikuuliza unamtumikiaje Bwana, utasema mimi naimba. Kuimba sio kumtumikia Bwana. Kuhubiri sio kumtumikia Bwana. Hata hapa mimi ninapohubiri sio kwamba namtumikia nani. Kuna zaidi ya kuhubiri, kuna zaidi ya kuimba, kuna zaidi ya kuombea watu. Nilikuwa nafundisha nikasema watu wanataka wamtumikie Mungu, lakini hamasa yao inayowapelekea kumtumikia Mungu ili matatizo yao yaishe, mikosi yao iishe, magonjwa yao yaishe, alafu Mungu awafanyie matendo, vitu, miujiza, ishara. Haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hao walikuwa wanaandikiwa Warumi ambao walifuata mambo ya mapokeo ya zamani. Wayahudi pia walikuwa wanafuata mapokeo ya zamani. Na hata yule mwanamke alipokutwa na Yesu kisimani aliwaambia hivi, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nao unasema tusiabudu kwenye mlima, tusiabudu Yerusalemu. Yesu akasema hamtaabudu tena kwenye milima, hamtaabudu kwenye mji wa Yerusalemu, bali Bwana anawatafuta watu walio na kicho cha kumwabudu katika roho na kweli. Kumtumikia Mungu ni kujitoa ili usije ukatumikishwa au ukamtumikia shetani au ukatumiwa na shetani ukaanza kupinga mambo yanayohusu ufalme wa Mungu pale ambapo inatakikana uweze kutumika. Kwa hivyo Mungu hawezi kukulazimisha ili umwabudu, lakini madhara makubwa ya kumwacha Mungu aliye hai ni kuanza kuabudu vitu vingine, kuabudu fedha, kuabudu miujiza, kuabudu kufunga. Unajua hata kufunga ni ibada. Yaani unaweza ukaabudu kusujudu. Sisi tulifunga wapendwa, walitufundisha hivi, ukitaka kumuona Mungu lazima ufunge. Mimi kila siku lazima nitawaambia hilo. Na kuna watu humu ambao wana dini ya kufunga, wamo humu humu. Kwa sababu Mungu hajawajibu mahitaji yao, lazima wajitese ili Mungu awasikie. Usifanye kitu ambacho mimi sijakufundisha. Na ukiona kitu nakizungumza sana, maana yake wako watu wanaofanya kinyume na kile ninachofundisha. Bado tunakupenda, usijiue. Na ukijiua hutauona uzima wa milele. Ni nafuu Mungu akuite kwa sababu siku zako zimetimia, lakini usijinyonge. Huo ni utangulizi. Tunapomwabudu Mungu tumaanishe kwamba dunia inapita na mambo yake Yanapita na hayatakuwa na kumbukumbu. Ni lazima tupate nafasi ya kujenga ufalme wa Mungu. Sisi kwa pamoja tujenge ufalme wa Mungu kwa pamoja. Timotheo anaandikiwa na mwalimu wake Paul. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema basi Roho ayambia makanisa, yaani anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Watu gani wanaweza kujitenga na imani? Wakisikiliza roho zidanganyazo. Kwa nini wanafuata roho zidanganyazo? Mafundisho ya mashetani kwa unafiki wao, wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Unawezaje ukajitenga na imani? Kwa kusikiliza mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani yanazungumza habari za jehanamu. Mafundisho ya mashetani yanatisha watu kwamba usipofanya hivi utakufa. Sheria ya dhambi na mauti ilikuja kwa mkono wa Musa. Neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu. Ulishike sana hilo. Ukiona mtu ameshikilia sheria ya dhambi na mauti, mwepuke. Shikilia neema na kweli iliyoletwa na Yesu, inayokuambia wewe umekwisha nunuliwa, wewe ni mali ya Kristo, wewe ni mali ya Mungu, umekombolewa. Ukianza kusikiliza sheria, ukawekwa chini ya mamlaka ambaye haitakufungua ufahamu wako. Wewe unafanya kazi ya Mungu kwa sababu unatishwa ili usife. Unafunga ili umuone Mungu. Hayo ni mafundisho ya mashetani. Watu wako kwenye Kwaresma sasa hivi, na wengine mnaiga mambo ya Kwaresma. Msifunge Kwaresma. Ni mafundisho ya nini? Ya mashetani. Hata kama ukikasirika sawa tu. Kwa nini ninakuambia hivyo? Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kama umekuja hapo umefunga ili kunia kwamba Mungu akusikie kwa sababu ya shida ulionayo, hayo ni madanganyo matupu. Mungu anataka akuweke huru, utambue kwamba yupo katikati yetu, shahidi mwepesi awezaye kuponya na kuokoa, na yuko tayari kukusikiliza. Sio lazima ufanye kitu. Haleluya. Basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Haya mashetani yako wapi? Kwa unafiki wao wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao, kwamba yale wanayowafundisha sio kweli. Nia wajipatie faida, nia wawatumikishe, nia muwe watumwa wao. Usiwe mtumwa wa mtu, usiwe mtumwa wa mafundisho yasiyokuwa ya kweli. Wakristo maana yake ni wanafunzi wa Yesu. Wakristo maana yake ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hakuna waumini humu, hamna washirika humu. Ni wanafunzi wa nani? Kwa sababu mafundisho tunayoyafundisha ni ya Yesu, ni ya Kristo, ili waweze kumjua Kristo, wamjue Mungu, na Mungu ajidhihirishe kwao, awatoe kwenye shida zao. Zamani sisi kule nilikotoka tulikuwa na kadi za washirika kwenye zoni, kila mtu ana kadi yake na inasainiwa kwamba alifika kwenye ibada. Kitabu cha fungu la 10. Na ukitoa sadaka ya fungu la 10 Unapewa na risiti. Kwa hiyo unazitundika zile risiti zile, unaangalia kwamba kwa kweli mwaka huu nimetoa. Sadaka zinasomwa. Ukiona mahali hapo kuna vitu vya namna hiyo, hivi havina uzima wowote. Nilipokuwa nimeketi pale, niliulizwa swali, mbona unawaambia watu watoe sadaka waziwazi? Na mimi nikawa najiuliza, hivi kwa nini tunatoa sadaka waziwazi hapa kila mtu anaiona? Nataka niulize, sadaka walizotoa Wayahudi kule jangwani na kwenye mahekalu, ina maana yule ng'ombe walipokuwa anamtoa alikuwa anamficha? Sasa alikuwa anachinjwa waziwazi kabisa, anawekwa kwenye moto waziwazi, anateketea waziwazi. Walikuwa wanaficha. Sasa wanasema utoapo sadaka mkono wako wa kushoto usijue. Haimaanishi kwamba ufiche. Dhamiri yako inamtolea Mungu au unajitolea wewe au unamtolea mchungaji? Unamtolea Mungu, si ni kweli? Sasa Mungu anaonekana unapompa? Haonekani. Na hata Mungu hajui pesa za Tanzania zinafanana, anazijua. Kinachotoa sadaka ni moyo wako. Ni nini? Sisi tunapotoa sadaka ni mioyo. Tunatoa shukurani kwa yale ambayo Mungu amefanya. Maanake hatuna kitu ambacho tungeweza kukitoa, lakini tunatoa fedha kwa sababu inajenga ufalme wa Mungu. Mnanielewa wana wa Mungu? Sikiliza. Wakristo ni wanafunzi wa Kristo, sio washirika. Kuanzia leo utambue kwamba mimi sio mshirika wa kanisa. Mimi sio muumini. Waumini ni waumini wa madhehebu yao na dini zao. Waamini wa Kristo, wanafunzi wa, kwa sababu wewe sio mali ya mtu, ni mali ya Kristo. Ni kweli sio kweli? Au wewe ni mali ya mtu? Au wewe ni MTAG, MCGRA, Msabato? Unakuta mtu anajiita, oh, mimi MTAG, mimi Msabato. Ni utumwa wa akili, utumwa wa fikra. TAG, CGRA, Sabato, Romani haijawahi kwenda msalabani. Alienda msalabani ni nani? Ni nani? Yesu peke yake. Kwa hivyo kama kuna Yesu aliyetuokoa sisi, akatufia sisi, hatuna sababu ya kujihesabia haki juu ya yale madhehebu na hayo madini yaliyotungwa na wanadamu kwa njia ya kumpendeza Mungu. Kuna Wakristo lakini kiongozi wao wa kanisa anaweza akajiita wakala. Unasikia majina, upako mara ngapi, mzee wa upako, burudoza, chuma jembe, sijui nani nani. Wengine wanajiita baba wa Yesu, Mungu wa Yesu. Hamjawasikia? Mjukuu wa Yesu. Alikuwepo kule, alikuwa nabii sijui kutoka Kongo kule. Mama mmoja alishawahi kuniambia alienda kusali kwake. Utasikia majina mengi, burudoza, sijui jembe, katapira wa Yesu, jembe la Yesu. Na hayo ni maneno ya mawakala wa adui. Ndio maana wanaweza wakafundisha uongo. Wanapofundisha uongo wanaweza wakasema wao ndio Kristo wa pili. Kwa hiyo Yesu hakumaliza kazi, wamekuja. Si mlimsikia yule mwanamke aliyefungwa kule Mwanza? Alisema habari za Yesu ondoa, weka jina langu mimi. Na wanaimba Mungu wa fulani. Na Wakristo na wao wanaimba na matawi wanashangilia. Zombi anaingia kizombi, wote wanabiriguka, wanaanguka wote kwenye michanga, kwenye matope, wanasema eti wanamwabudu Mungu ameingia. Mungu anavaa gauni.
Mungu anajikirimu na poda ya nani? Hivi nyie watu mmekuaje? Mwanadamu anaweza akageuka Mungu? Uliwahi kusikia mwanamke anaitwa mfalme? Sangejiita malikia, tukajua ni malikia wa kuzimu. Mungu ndiye mfalme peke yake. Hapa utaona watu, juzi tu hapa alikujaga nani huyo wa chumvi na mafuta. Walinikimbia humu. Nikawa nawauliza hivi, mimi nimewakosea nini? Kuna kitu mimi nimepungukiwa kuwapa? Eti nimewapungukiwa? Wanasema Mwemezi hamna, kwa sababu si azungumzia habari ya utajiri, kufanikiwa. Mlifanikiwa. Haleluya. Ngoja nikwambie, mawakala wa shetani wana namna ya kukamata fahamu za watu. Mtu anakuja ana tekniki. Hawa watu wana shida, watu wakahama, ninawafanyaje? Siku moja tulimpa nabii mmoja feki hapo redio. Kumbe alikuwa anaenda kutangaza mifagio. Hata humu humu akaenda kuchukua namba ya simu, tunakuja na mafagio, mafagio. Sasa nawauliza, wewe unachukua simu ya mtu humjui, hajawahi kukuzaa kiroho wala hajawahi kukufundisha, ni tapeli tu, amebuni mbinu za kukukamata fahamu wako. Kesho mje na mafagio, subiri Jumapili, Jumamosi. Alitangaza, nilisikia anatangaza amewatumia watu message, na watu wa humu wananiambia, baba angalia message aliyonitumia, alipata wapi namba yako? Si unajipendekeza mwenyewe kama malaya. Eti ananiambiaje? Baba angalia, mtu ananitumia message eti twende kulamba asali. Nenda kalambe. Kalambe asali. Jamani, asali hii asali unaweza ukalamba ukapata utamu wa maisha. Mtarambishwa vitu vingine, hata mavi mnaweza mkapewa mkakubali kuyalamba. Wewe si una shida unataka ziishe? Mawakala wa shetani wana mbinu na wanajua watu wana shida, na hasa kipindi cha shida kama hiki cha pesa. Mtu akiambiwa wewe njoo leo ninakutabiria mambo yako yananyooka sasa hivi, utatapeli hata mtu, hata simu yako utauza ili ukapata miujiza. Mungu ajifunui kwenye mambo hayo. Mungu anajifunua kwenye neno lake. Tunapowafundisha neno la Mungu mliamini. Mkishaliamini Mungu atajifunua kwenu. Mtakuwa na amani na Mungu na mema yatawajia. Haleluya. Mawakala hufundisha mafundisho ya uongo, na wanajua kwamba watu hawa hawamjui wa Mungu. Kiongozi kama huyo ni mkuu wa giza. Na mwingine anaweza asihubiri habari za chumvi wala mafuta wala nini, lakini akaja kwenye sheria. Yaani kanisa ni sheria, kuanzia asubuhi mpaka jioni ni sheria. The spirit of legalism. Sheria zinapochukua nafasi baada ya roho wa Mungu, ujue hapo kuna mkuu wa giza anatawala. Maana sheria zilikuwa za Musa. Mungu alipoona hazitoshi akamleta Yesu. Na alipokuja Yesu akaja kumfunua Mungu baada ya watu kukaa kwenye vifungo vya sheria. Usi, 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 usi. Usi wanaambiwaga watoto. Sisi ni watu wazima, huwezi kukatazwa katazwa tu kila siku kuna makatazo makatazo. Haya makatazo yanatokana na mkuu wa giza, ili usiwe na upeo wa kufunguka, kufunguliwa ufahamu wako juu ya Mungu. Neno la Mungu linatuweka huru, linatufanya tujiamini, tujitambue, tufanye vitu ambavyo tulikuwa hatujawahi kufanya, tuseme maneno ambayo hayajawahi kusemwa. Watu wakishindana na sisi kwa sababu tumepewa kinywa ambacho hakuna mtu awezaye kushindana nacho, na hekima tulionayo hakuna mtu awezaye kuipinga, kwa sababu ina mamlaka ndani yake na ina uwezo wa kutiisha.
Watu walikuwa wanajipaka majivu juzi juzi, ilikuwa Jumatano ya majivu. Unakutana na mtu ametoka shule, amesoma, amepaka majivu, muulize ya nini hayo majivu? Sema si dini yetu. Wewe mtu mzima upakwe majivu kweli? Mimi hapa si yani, majivu maana yake unajichulia kuchoma moto, maana yake wewe ni majivu. Unakuta mtu ametembea tu barabarani, mtu mzima. Mimi walipokuwa akinipaka zamani nikiwa mtoto, nikitoka nje tu na nionekane nimepakwa pakwa majivu, masizi. Siku moja niliona klipu kule South Africa. Lichungaji moja janja sana likaona hawa watu nitawatoaje pesa hii? Likawaambia mkitaka kutakaswa kila mtu akanunue mbuzi aliyenona. Na watu wanapenda kutakaswa bwana, wanataka miujiza. Akawaambia tutachoma mbuzi wako, kila mtu mbuzi wake, kila hawaonyeshi huyo mbuzi anachomewa wapi. Kama alichukua kambuzi kamoja tu wakajaza kwenye mapipa majivu hayo na mafuta. Anasema mvae suti, muje na suti nyeupe. Wanakubandika masizi masizi, unatoka unafanya hivi ishara ya msalaba. Mtu unatoka hapo unasema nimetakaswa, mambo yangu yanaenda kunyooka. Wewe umepakwa nani hivi hapa, mimi nikiwafanyia hivi mtafurahi? Umevaa nguo yako mtu anaichafua, alafu unasema Mungu ameniona. Amekuona kwa kupigwa na cherewa. Tena fagio la cherewa ndio wanapigwa. Na wengine wanakanyagwa vichwani. Hamjawaona? Wengine unalala hapo anakujambia ushuzi, sio mchungaji, ushuzi unatoka wapi? Yaani kila mtu anajaambiwa tu si anatoka huo ushuzi unatoka wapi? Mkristo amesoma shule anakaliwa kichwani, unainama na kuinama. Dunia ina vituko hii. Na watu kwa sababu hawataki kumjua Mungu wala kuliamini neno lake, wako tayari kujiambiwa ushuzi. Niliona juzi kijana anawakanyaga vichwani, wanainama tu anakanyaga kichwani. Sema ndio Bwana, sio Bwana. Hivi tunaenda wapi? Unakuta mtu amesikiliza mafundisho ya Mwemezi miaka 7, lakini akisikia kuna nabii anayejambia watu ushuzi anasema sijawahi kusikia ushuzi huu. Ukitaka kujiambia simwambie mume wako akujiambie tu. Si bora hata mume wako utamvumilia. Jitu lina tumbo limejaza maharage yananuka alafu. Kuna watu wengine leo wanajiita Mungu wa majeshi. Hao ni wakuu wa giza kutoka kuzimu. Mimi nilipata shida sana na mtu mmoja. Nashukuru Mungu, Mungu alimuondoa. Siku moja mke wangu alikuwa anaenda kufanyiwa kutengenezwa nywele. Akawa anaenda pale saluni kwa binti mmoja wa Kichaga. Kila akimsuka anamwambia uje twende kwa nabii. Na wamama mnavyopenda kusikiliza maneno umbea huko kwenye masaruni bwana. Mama akaivishwa, akaivishwa, akaivishwa. Siku moja akamuiba bwana. Hao Mbezi Beach. Mama alipofika, cha kwanza unapewa kachupa kama mafuta unakanunua na chumvi. Unamwaga hapo, unalamba, unakunywa, unalamba, unakunywa. Ndio maombi hapo. Sasa aliporudi hali yake ikaanza kuwa mbaya. Nikamuuliza ulienda wapi? Najisikia tumbo tu linavuruga. Tumbo linavuruga. Nikamwambia mama, niambie umetoka wapi, ulienda wapi? Nikwambie. Anataka kufa.
Nikamwambia mimi tena naomba ufe sasa hivi, kesho naleta kitu hapa. Nikwambie wamesema tusiseme. Nikasema utasema. Nikamwambia asubuhi unipeleke ulikoenda. Nilikuwa sijanunua gari bwana. Tukapanda maaisi hayo tukashuka. Nilimpigia simu huyo nabii. Halo, upo? Nipo. Nikaenda. Nilipofika pale alikuwa hajajenga jengo kubwa, lilikuwa la mabati bati, kwa majenga matofali na nini. Akapitia kule nyuma, alikuwa na gari la Nissan Patrol jekundu, akapitia kule nyuma huyo. Eti dakika hiyo hiyo ananiambia nipo hapo kanisani. Akanambia nishafika Tabata, kumbe limejificha kule nyuma. Maana nilitaka nimuulize haya mafundisho ya kunywesha watu mafuta umeyapata wapi? Nikamwombea mke wangu akapona. Yule binti na wengine wengi walisha kufa, maana maombi yao ni kunywa mafuta, eti watapike mikosi, waolewe, watajirike. Hivi ukinywa mafuta, kayanywe yale mafuta uone, kayanywe yale mafuta. Mke wangu toka siku ile nikamwambia, siku yoyote nikikusikia umeenda kwenye ushenzi huu na kuacha. Mimi namtishiaga kuacha, sasa akifikiria kuachwa. Viongozi wa namna ile ni mawakala wa kuzimu. Mtu asije akakudanganya akakunywesha mafuta. Ni bora ujipake angalau utang'aa uso kuliko kunywa. Jipake, Biblia inasema tujipake mafuta. Si mafuta tu, ujipake, lakini usinywe. Na wako watu hapa wameisha kunywa sana mafuta. Nakuja hapa na kema kema. Unakema nini? Sema ulikunywa. Kama ulikunywa utapike sasa. Tukuombee atoke hayo maroho hayo ambayo umenyoshwa. Wakuu wa giza ni zaidi ya majini. Sababu jini ni rahisi kulikemea likatoka, ukalifukuza. Lakini mtu akishakuwa wakala wa kuzimu, anafundisha mafundisho yanayowaingia watu. Biblia hii aliibadilisha. Haya maganda haya yanatolewa, yanawekwa meupe. Wanaenda kanisani, kila mtu anavaa uniform nyeupe, wanaume nguo nyeupe, wanawake nguo nyeupe, viatu vyeupe na vitambaa vyeupe. Kwa hiyo ukiwaona unajua hapo wanapokwenda huko ni kwa yule mshenzi. Mimi nilikuwa na washirika wachache tu pale zamani kwenye dini, wanaitwa washirika. Waliposikia jamaa ameanzisha hiyo dini wakahama kwangu. Tulikuwa na zoni huko. Kuja kwenda kupeleka zoni, jamani zoni inaendeleaje? Walishaenda huko, wamevaa magauni meupe. Nikafundisha, jamani, huyu mtu hana hatima, huyu atakufa mapema huyu. Kwa sababu huwezi kuwa unawadanganya watu. Ukiona mafundisho ya uongo, kutaka pesa. Maana kila kitu kinauzwa. Kwenye ibada lazima ununue vitendea kazi. Unakuja kwenye ibada, kitendea kazi lazima kiwepo. Mungu atusaidie. Siku ya siku akaja eneo la kwangu, wakanunua kiwanja, wakajenga kanisa dogo dogo hivi, wakamwalika aje kulizindua. Kumbe kulizindua lazima apande juu ya paa. Hivi mimi naweza kupanda hapo eti nazindua kanisa? Lakini nashukuru Mungu aliandaa msumari. Wakati anashuka kwenye ngazi, anashuka tu akakutana na kibao kina msumari. Huo ndio ulimuua. Na alipokufa Washirika wake wakatengeneza picha kwenye magazeti, wakasema nabii amepaa, sinamuona anapaa, wakati alizikwa pale Bunju. Walificha msumari, tetanus ndio ilimuua. Wana wa Mungu, ngoja niwaambie, kutumiwa au kutumikishwa ni mafundisho unayoyapokea kutoka kwa hao watumishi. Ukiona mtu anakazania sana michango, michango, huyo ni wakala wa kuzimu. Michango haitakiwi sana kwenye nyumba za ibada. Watu watoe sadaka. Kama mnapatana kwamba tutoe kwa ajili ya jengo au kwa ajili ya kununua vyombo, isiwe ni kushinikiza. Leo kuna mtu ametuma message pale kwenye kipindi, akasema hivi, mchungaji anaombea mabalaa ya wapate waumini wake na washirika. Kwa mfano, umepewa kila mtu hapa atoe shilingi 100,000 moja. Wewe usipotoa unaitwa mbele, unaombewa ajali ufe. Hivi uliwahi kuona hapa hapa Kahama? Kwa hiyo kuna makanisa ya namna ile humu. Hivi mchungaji unaombea watu wa Mungu wafe? Sisi tunaombeaga wachawi wafe, hatuombei mtu. Huyu mtu hana kitu, amekuja anatafuta msaada kwa Mungu, alafu unamwekea mzigo ambao hawezi kuubeba. Kama mchungaji hayupo, mama mchungaji ndiye anasimama kuomba, kuhubiri, kuombea sadaka. Mama mchungaji yeye ni mchungaji, aliitwa. Mimi nimlete mke wangu hapa aanze kuwahubiri nini? Alienda wapi? Mungu alimuita saa ngapi? Mungu atusaidie. Hapo sasa wakisikia wananuna, midomo inarefuka. Msikubali kuwa watumwa wa watu. Kubali kuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Sisi hili jengo mnavyoliona hili limetumia mamilioni mengi sana, lakini hakuna mtu ambaye amebeba mzigo. Kuna mtu hapa anaumia kwa sababu ya jengo? Yupo? Kwamba kwa kweli mimi nasikia mzigo wa jengo hili? Hayupo. Kila mtu yuko huru. Akija atakuta tofali zimepanda, akija atakuta hiki kimefanyika, na siku nyingine mtakuta milango imeshawekwa. Sasa mtajiuliza inajengwa saa ngapi? Siku nyingine mtakuta tiles zinawekwa. Haleluya. Kuna watu ambao wanajiita miungu, Mungu, mkuu wa majeshi, Bwana wa majeshi. Hao ni wakuu wa giza wa daraja la juu sana la kuzimu. Lakini kuna watu ambao huwafuata na kupewa viapo, vitisho vya kishetani. Hapa kulikuwepo na mtu mmoja, nilipoanza tu imani hii nilimmaliza. Watu walikuwa wanatembea barabarani wanampangusa viatu. Ukikutana naye unapiga magoti hata mbele za watu huoni aibu, maana umekutana na nabii, Bwana wa majeshi. Na kumsalimia lazima uwe na cha 5 au cha 10. Hata ikiwezekana umfute na jasho. Kama hivi hapa ningekuwa na watu wanakuja huko wanapepea pepea wananipangusa jasho. Lakini toka nimeanza kuhubiri hapa, mlishawahi kumsikia? Kimya. Kimya. Na tutawamaliza wote ambao wanawadanganya. Ukutane na mimi uanze kunifuta viatu, au uje hapa mbele uanze kunifuta jasho, uanze kunifuta na kunipepea bodyguard. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu wao wanawapa viapo, wanawawekea sheria ngumu kwamba ukitoka wanakuwekea vitisho, utakufa. Kuna kijana mmoja alikuwa na watoto mapacha, Alitokaga kule kwa sababu vile viapo vilimshika, alafu vile vitisho vikamuogopesha. Walipojua amekuja kwetu pale, alikuwa anaitwa Baba Wawili. Tukamuombea yule kijana, tukamuombea mke wake na watoto wale. Wanaishi maisha ya umaskini, hata chakula hawana, kisha pesa zote wanapeleka kwa yule nabii. Hivi wewe utoe hela zangu zako uanze kunilisha mimi, au nianze kukuamuru wewe unilishe mimi? Yule kijana sio alikuja kupotelea wapi? Maana alikuwa anaogopa vile viapo na vile vitisho vya kufa. Mwisho akakimbia hata familia yake, akaacha yule mwanamke hapa, akawa anateseka hapo. Wanawake wakaanza kumtunza hapo kanisani. Ukiona kiongozi anakuwekea viapo na vitisho, huyo si wa Mungu, huyo ni wa shetani. Sawa sawa. Ukienda mahali ukakuta masharti magumu, vua viatu, piga magoti, inama, inuka, nyanyua mikono, sheria nyingi, vituko vingi, hao ni wakuu wa giza. Unakuambia usipotoa ile sadaka jehanamu inakuhusu. Wao jehanamu walifika lini? Wanaijua. Na hizo hela Mungu amewatuma wazidai. Mungu atusaidie. Watu wamekuwa mateka wa watu. Watu wanatumikishwa na shetani na wanatumiwa na shetani bila wao kujua. Masharti, masharti, masharti. Ukienda kwa mganga anakuambia toa sadaka, alafu uende kinyume nyume, usiangalie huku. Usimkinge nani yule huyo mganga wako kisogo, unaenda hivi mpaka upotee huko. Ukifika huko mbele ukimbie. Vitisho. Ina maana hapa watu wengi wanatumiwa na kutumikishwa kwa sababu ya masharti. Kanisa letu hili halina masharti. Nataka niwaambie na viongozi, msiweke watu masharti wala kuwatwisha watu mizigo. Mtu aje hapa kama hana kitu akipate humu humu. Mtu hana kitu unamnyonya kabisa mpaka damu inaisha. Ni kweli pesa hazina thamani, lakini tuwafundishe watu kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu kwa hiari yao wenyewe, kumwabudu Mungu bila kuwawekea masharti. Hata watoto wako usiwapige fimbo eti kwa sababu hawajaja kanisani. Unakuta familia zingine hawali mpaka wafanye ibada, watoto wanalala usingizi wananyamba. Zamani sisi huko tulikuwa kwenye Ukatoliki mpendwa, ikiwa kama kipindi hiki mnasoma litania sijui ngapi hapo. Nilikuwa namwangalia baba yangu mpaka namshangaa. Siku zingine nilikuwa naogopa kwenda likizo kwake. Mnaanza sala saa 2, saa 4 mpo tu, yeye amesimama kwenye lile sanamu lake. Mimi nilikuwa nakaa nyuma huku nacheka. Kiangalia vitu masaa 3. Kainama hapo, kasimama, anainama, anainuka. Hapo anamuita Bikira Maria, unaniangalia watoto wangu. Sisi wengine unajifanya kama unalala usingizi. Naambia vya nini vya kunichosha? Shetani ana mbinu nyingi za kuingiza elimu ya madanganyo. Anakutumia unakuwa mjinga kiasi ambacho hakipo. Kwa mfano hata msalaba. Ngoja niwaulize. Limuti kama hili unaliunganisha tu na kamba hapa. Alafu ukifanya hivi watu wasema msalaba wa Yesu. Limuti ndio msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu ni ile kazi aliyoikamilisha kupitia kifo chake. Ndio msalaba. Sio limti. Ule unaitwa msalaba au mti wa mateso. Kwa nini mimi uanze kunikumbusha habari za msalaba wa mti wa mateso? Kwa nini usiniambie Yesu alishakufa akafufuka akanifufua pamoja na mimi?
Maana yeye kazi yake ni kurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni siku za mwisho, wanasema. Siku za mwisho watu watadanganyika, watu watadanganywa, watu wataona vituko. Wengine, mtu mmoja alikiri kabisa, alikuwaga hapa. Mimi nilimpokea kutoka huku Kahama. Alikuwa Mwangilikana, akaja na Mpentekoste wawili asubuhi asubuhi. Wakanaambia, tumeambiwa wewe una usajili wa kanisa, unaweza ukatusaidia utupe usajili wako ili tukaanzishe huduma. Na walinikuta pale nyumbani, nilikuwa nimejenga kakanisa hivi kadogo, tulikuwa tunawekaweka matofali ya matundu matundu. Mimi nikashtuka nikasema hawa watakuwa matapeli. Wamekuja na briefcase na gari, walilala guest jirani hapo. Sasa nikana wauliza, mimi mmenijuaje? Wakasema tumeambiwa. Nikasema mimi siwezi kuwapokea, ila nitawasaidia kusajili kanisa. Hilo kanisa la Ufunuo mnalisikia, la Ufunuo la Bendera, ni mimi nililisajili lile kanisa. Lakini siku moja akanaambia, sisi mambo yetu ni haya na haya na haya. Kupiga mabawa. Kupiga mabawa ni kutengeneza miujiza feki. Hata mayai, mtu anaweza akazalishwa mayai hapo kanisani na watu wakashangilia, eti ni miujiza kuzaa mayai, kutaga mayai mwanamke, eti ni Mungu amefanya. Na kwa sababu watu hawajui neno na hawamjui Yesu ni nani, wanakubali, wanafikiri huo ndio, wanatengeneza miujiza feki. Kwa mfano, wakija wanatumia watu humo kanisani, wanakuja wanapanda liilizi nyuma ya nyumba, jina lako wanalijua, matatizo yako na mume wako wanayajua, wanayachukua, wanaenda wanampelekea. Baadaye anaanza kutabiri hapo, si wamekupeleka? Wanakupeleka kama wakala, unaambiwa mambo yako, unasema sijawahi kuona nabii kama huyu. Baadaye unaambiwa pale nyumbani kwako kuna kitu kimezikwa, ndio maana mnagombana na mume wako. Kesho uandae chakula kizuri na sadaka nzuri, tutakuja kwa ajili ya kuvitafuta. Wanajifanya kuzunguka zunguka nyumba, wakifika pale wanaanza mwaga hapa, mwaga maji hapa, wanamwaga maji pale, fukua hapa, fukua hapa, Roho wa Mungu ananionyesha hapa hapa. Hey. Kazi ya mjinga kuliwa, kuumia. Vitu hivi kama uvijui utaibiwa. Hakuna nabii anayeweza kujua ilizi nyuma ya nyumba, hayupo, huyo ni mbwa mwitu. Hakuna mtu anayeweza kuona panya wako mlangoni, kafa, kamuua yeye, kamleta, amekutisha tu, anataka akutishe. Na kwa sababu watu wengi hawataki kujifunza neno la Mungu na hawataki kumjua Kristo, watatapeliwa. Wanaita kupiga mabao. Jamaa amejenga makanisa makubwa, anatembea na mabodyguard tu. Akipiga simu, "Wewe mwanangu, niletee milioni 4." Ndio baba, ndio baba. Hurudishiwi hizo milioni 4 umetoa kwa baba. Wanangu, wanangu, watoto wangu. Hey baba, baba, jambazi mkubwa namna ile. Siku moja nilimuita redioni alipokuwa amekuja akafanya mkutano hapo. Nikamwambia bado unaendelea na mambo hayo, sema redioni humu. Akasema nimeacha kabisa. Aache. Sasa alikuwa anajitakasa tu hapa. Mungu atusaidie. Mithali sura ya 16 mstari wa 25. Biblia inasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Na kwa sababu watu wengi walizoea uganga uganga, na kanisani wanataka kuona uganga.
Mimi mwanzoni nilipoanza pale, watu walikuwa wanakuja na ndoo za maji mpendwa mbili, watu wa Nyahanga pale wakina Kitokezi. Kitokezi angekuwepo angecheka tu mwenyewe. Anasema, baba, nimeleta maji ya kuoga na maji ya kunywa, takasa. Na mimi kwa sababu niliwaona hawa wana mawazo yao, ninayaombea. Ukija nayo nayaombea, nasema nenda kanywe, nenda kaoge. Siku moja nilicharuka, niambia nije niwaone mnabeba mandoo hapa, pumbavu zenu, mwaga maji. Sema, katugeuka tena. Watu wamesha kuwa na mawazo ya kishirikina, uchawi uchawi tu. Ukileta maji kweli nikayatakasa au nikayaombea, haina shida. Na kama unampelekea mgonjwa haina shida, lakini isiwe kila siku, maana itakuwa dini ya maji, dini ya mafuta. Kama ni ufunuo umetoka basi, lakini isiwe ni utaratibu wa ibada. Ibada zozote ambazo zinahusisha vitu kama sadaka, hivyo ni vitu vinavyotoka kwa adui.